Tumeshindwa kufanya ya Mungu. Maana wakati mwingine meza ya Bwana unabaki na washirika wanne kanisani, washirika 100 wote wameondoka, wameenda kwenye bize. Ni hivi, tuwaelekezeni ushirika wao na Kristo kupitia meza ya Bwana. Alafu tusishirikishe sasa ugali, maana sikia kuna sehemu wanashirikisha ugali.
Uwazi huo.
Yaani usishirikishe nini? Ugali, wapendwa, tushirikishi ugali. Wengine wanashirikisha mandazi. Wengine wanashirikisha chapati. Wapendwa, kuna mikate. Wakati mwingine si tukaichukue tu hata kwa hao. Nikisema tu kwa hao sinakaa vizuri. Mimi naichukuaga Mwanza hapo. Na wiki tu iliyopita tulikuwa na meza ya Bwana wote, hakuna wa kuondoka. Na mimi nawaambia hakuna wa kuondoka. Hatujakubatiza kwa maji mengi, uwemo lakini usipokee mkate wala kikombe. Subiri wakati wako uanze kujifunza wenzako wanavyoshiriki meza ya Bwana. Siku utakapobatizwa na kutimiza yote yanayohitajika, tusianze kukuhangaikia kukufundisha. Uko pale pembeni, we meza mate, omba wakati wa kubatizwa, tukubatize na wewe ugonge. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna miaka shani, kuna watu wana miaka hawajala meza ya nini? Hawajui. Halafu wakati mwingine wachungaji tunajisahau. Hivi hamjui tulikotoka kila wiki kuna meza ya Bwana? Tulikotoka kulikuwa na kila siku kuna komunio. Kila wiki. Tunasahau wako watu wanafika, hao ndio nimepotea zaidi, niliitwa nimelekwa kimoko, hao ndio nimepotea. Maana siri mbona? Pamoja na kwamba ni kipaji, yani ni kipawa kimoja tu, kule ni kipawa kimoja. Kingine kinapigwa na yule mtu mkubwa. Cha pili hamna. Huku wapendwa, tuna vipawa vyote vingapi? Viwili. Mkate na nini? Na mzabibu. Mkate unawakilisha mwili wa nani? Wa Kristo. Maji ya mzabibu yanawasimama kama mbadala wa nini? Wa damu ya Yesu Kristo. Tusiwaambie hii ndo damu, tuambie jamani iko kwa mfano wa damu ya nani? Ya Yesu. Lakini hata yeye mwenyewe alitumia, alishirikisha maji ya nini? Ya mzabibu. Akasema sitakunywa tena mzao wa nini? Wa mzabibu. Mpaka kwenye wakati ule. Ndio maana nimewaambia kwamba tutashiriki tutakaponyakuliwa, tutakula tena meza ya nini? Ya Bwana. Anayependa hii aipigie makofi mazuri. Sawa. Kwa hiyo tusiache hacho, tukumbushe. Tukumbusheni washirika, tukumbusheni. Tukumbusheni tu kwamba baba, mbona tulikotoka Musa, mbona tulikotoka tulikuwa tu Musa, tulikotoka. Kuna mambo mengine ni muhimu kuyaendeleza. Haya ni maagizo ya nani jamani? Ya Yesu. Kanisa lina maagizo kama vile maagizo ya kuhubiri Injili. Wapendwa, na haya ni miongoni mwa maagizo. Ijapokuwa mpaka sasa hivi mama yetu ndo anayesimama kila tunapokaa kwenye makongamano ya General Conference, anasema Injili ifufuke upya. Nayo sasa hivi haipo. Niwape siri, sijui sasa, sijui wanayechukua mtabu. Sawa, sijui hebu takapokuja. Rafiki yangu nakuwa nasahau jina mwanafunzi wangu. Nani kweli?
Coven.
Coven. Sawa. Sawa, imekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tushirikishe, watumishi wa Mungu tushirikishe. Lakini tushirikishe, iko mikate. Lakini pia umekosa mikate, kuna biskuti. Sawa jamani, eti ziko biskuti, chukua vimege vimege vizuri. Maana bado maandiko yanasema kwamba ziko nyumba za kula ugali tukashiba, sio hapa. Hapa tunafanya ibada. Kwa hicho kidogo nako kakikombe kadogo. Lakini kwa sababu neno la Mungu limezungumzwa, utukufu mkubwa mbele za Mungu na katika mioyo yetu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tusiache kufanya hayo maagizo. Kanisa limeagizwa. Huu ni msingi, tumeagizwa. Kanisa limefanya nini?
Na ni msingi wa ngapi? Wa sita kwenye imani yetu. Vile tunavyotakiwa kuishi, vile tunavyotakiwa kutembea, vile tunavyotakiwa kuhubiri, vile tunavyotakiwa kufundisha. Tunaposema msingi, maana yake ni vile tunavyotembea. Naomba mmoja nisaidie kusoma Waefeso sura ya 2 na mstari ule wa 20.
Pamoja naye
Waefeso 2:20.
inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ndiyo. Amen. Wa mitume na manabii. Maana yake tumejengwa kwenye agano la kale na pia tumejengwa ndani ya agano jipya. Huu ndio msingi wetu. Ndio maana nimeonyesha kwamba meza ya Bwana haijaanza tu agano jipya. Hapana, imeanza toka kule. Na wakati mwingine ukirudi nyuma sana, ameianzisha mwenyewe Mungu baada ya Adamu na Eva kufanya nini? Kukosea, akafanya meza ya Bwana. Haleluya, haleluya. Msingi sasa, moja mniletee karatasi. Taendelea kati kuna mama yetu hapo. Na somo zuri la cheo na madaraka. Haleluya. Namba 7. Namba 7, msingi wa 7. Tunaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu au katika Roho Mtakatifu. Waumini wote wanatakiwa au wanayo haki ya kutafuta ahadi ya Baba ambayo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu kulingana na agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 37 mpaka 39. Matendo ya Mitume sura ya 2 37 mpaka 39, kwamba huu ulikuwa ni ujuzi wa kawaida kwa wale wote waliokuwemo katika kanisa la mwanzo la Kristo. Ni ishara pia ya kuthibitisha wokovu wako na kwamba huu wokovu wako ni halisi, ni halisi, ni wokovu halisi. Marko 16 mstari wa 17. Pamoja na ubatizo huo huja uwezo kutoka juu kwa ajili ya maisha ya utumishi na kutolewa kwa karama pamoja na jinsi ya kuzitumia katika kazi ya huduma ndani ya kanisa. Ujuzi huu wa tofauti kabisa, ingawa unalingana na ujuzi wa kuzalisha au kuzaliwa upya. Maandiko yako hapa, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 hadi 46. Na Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 7 hadi wa 9. Pamoja na ujuzi huo wa ubatizo katika Roho Mtakatifu, kunajitokeza nguvu halisi ya kujazwa mpaka kufurika kwa Roho huyo. Wapendwa, yako maelezo mengi, lakini naomba unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hivi niwaulize swali. Wakati Yesu amewatuma wale 70, ninaongea na watoto wa Mungu wamesoma Biblia hata kama hawajaenda shule, lakini tuna kumbukumbu kwamba Yesu aliwatuma wangapi? 70. Waende kila mji, wangapi wangapi? Wawili wawili. Sawa.
Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja. Walipoenda walirudi, walisema nini? Kule nyuma
Bwana, tazama hata pepo wanatutii.
kwamba tulipokuwa tumeenda huko, Bwana, hata mapepo yamekuwa yakifanya nini? Yakitutii. Akasema nini? Msifurahi kwa ajili ya hayo, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Sina neno juu ya hilo, lakini nataka nikukumbushe, nikwambie, bado kwenye Luka sura ya 24 anawaambia kaeni hapa mjini mpaka mtakapovikwa nguvu, uwezo kutoka wapi? Mpaka mtakapovikwa uweza ushukao kutoka wapi? Juu. 24:49. Sawa? Luka 24 mstari wa 49. Sasa kwa nini wametoa pepo na wameleta ripoti, wameleta mrejesho, lakini bado anawaambia wasiende kokote, wasifanye chochote, wakae hapa mjini mpaka watakapovikwa uwezo ushukao kutoka wapi? Kuna nini hapo katikati kilichowafanya watoe pepo kule stani? Kilikuwa ni nini? Mazingaombwe?
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Jamani, kilikuwa ni nini?
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Coven anasema bado ilikuwa ni nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Ni kweli ilikuwa ni nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Lakini Yesu Kristo hakutaka waishie kwenye hizo ishara na hizo hali za kutoa mapepo na nini, lakini alitaka wapokee kuna kitu kinachoitwa kwa lugha za wenzetu dynamic power. Ni nguvu izidio nguvu zote. Kanisani hatuna nao wanaonena alafu usiku wako ba siketi hapa alafu kwenye kastuli karefu. Hawapo. Mbona wengi? Kanisani huwa tunaona anapiga kelele na kweli wakati mwingine anaomba. Ni sawa, lakini bado walitakikana kukaa mjini ili wapokee nguvu inayozidi nguvu ya aina yoyote ya duniani. Kunena kwa lugha, wapendwa, ni ishara. Wakati mwingine inawezekana ikawa sio Roho Mtakatifu, lakini ni ishara tu, ishara tu. Bwana atusaidie sana. Lakini kunena kwa lugha, Paulo anazungumza kwa Wakorintho, anasema kunena kwa lugha ni pale ambapo mtu anapewa kunena kwa lugha ili ajijenge nafsi yake, ayajenge maisha yake kiroho. Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga nini? Ukuta. Na wala usimshangae anayenena kwa lugha kanisani alafu baadaye maisha au jana au leo asubuhi alafu kanisani, usimshangae. Anajijenga, na kuna siku huenda anaweza akafanya nini? Akaacha kabisa hiyo unayoiona kama shida fulani, kwa sababu yeye anenaye kwa lugha haongei na mtu, anaongea na nani? Na Mungu. Anaongea na Mungu mambo ya nini? Ya siri. Lakini kuna kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Nilizungumza habari ya ubatizo, yaani kitu kina nimalizie, naona karatasi inakuja. Wangapi tumeshawahi kuchomeka chuma kwenye moto? Chuma, msumari. Nani ameshawahi kujaribu? Kikakaa kabisa humo. Vipi kinakaeje? Kinachukua rangi ya ule moto. Yaani ukichomoa hivi unaona vile vile ulivyo moto. Hivi moto unakuwa mwekundu au wa blue, nyeusi na nini? Mwekundu. Yaani hiyo ndio asili ya kubatiza. Kitu kinazama ndani. Sasa ule ubatizo tunaozungumza hapa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ni ubatizo wa kuzama ndani ya moto. Jamani, Biblia inasema Mungu wetu ni nini? Ni moto. Hatimaye moto ule unazama, unaingia ndani. Wewe unakuwa ndani ya ule moto na ule moto unakuwa ndani yako.
Ukisoma Waebrania 1 mstari wa 7, Biblia inasema na watumishi wangu kuwa miali ya nini? Ya moto. Wapendwa, ile nguvu iliyowashukia pale Matendo ya Mitume, pale Matendo ya Mitume sura ile ya ngapi? Ya pili. Wapendwa, ile ilikuwa ni nguvu ya ajabu. Wagawa chakula mashemasi, ndio tunaona wanachinjwa. Wamefungiwa utayari wa namna yoyote kwamba piga, ua, mimi na Yesu. Lakini akina Petro huku nyuma pamoja na kutoa pepo, lakini nasema simjui huyu. Mpaka mara ngapi? Baba alibariki neno lako. Ninakushukuru. Asante kwa vile tunavyoendelea. Katika jina la Yesu. Amen. Nana.